Mama, sio amani peke yake, kwa kuwa maji ya maiti waliomwaga yataondolewa leo, maisha yako yatarudi upya, maisha yako yatarudi upya. Unajua hali shetani akisha kamata maisha yako, hali ya kukata tamaa inaingia ndani. Zakia, simama. Kuna huyu binti ni miongoni mwa watu ambao wana nyota nzuri ya mafanikio, lakini mpaka leo akwambie biashara yake ikoje. Biashara yako ipoje?
Sio nzuri baba.
Na ni biashara yako ya ngapi kufungua? Kwanzia unaanza biashara
Hii ni biashara ya tatu. Ya kwanza nilifungua mgahawa, nikashindwa, nikafungua tena mgahawa, nikashindwa.
ya tatu.
Hii ni biashara ya tatu sasa.
Naelewa kwa nini kila kitu kinakufa, kila anachofungua kinakufa, kila anachofungua kinakufa, anachojaribu kinakufa. Maana yake huyu picha yake imechukuliwa na picha yake imezikwa kupitia maji ya maiti. Kwa hiyo chochote atakachojaribu kufanya hakuna kitu kitaenda. Inawezekana ninyi hamuelewi vitu vingi zaidi, lakini huyu alijaribu hadi kuwa mtumishi pale Dar es Salaam ikashindikana. Chochote anachojaribu kinashindikana. Kwa nini? Kwa sababu picha yake ndio imechukuliwa. Ukitoka achana na ile eneo lingine, eneo la ndoa, ukimwangalia binti huyu ana ubaya gani? Ni mzuri, si ndio? Lakini ukimuuliza eneo la ndoa, ni mtu watu wanakuja kwenye maisha yake, baadaye wanaondoka kwenye maisha yake, hawadumu. Kwa hiyo ikishafikia eneo kabisa unaona kwamba hapa sasa tunakaribia ndoa, tayari shetani anaingia kuvuruga hapo mahusiano hayo, yanavurugika, paraganyika, ta, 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 yote yanaisha. Nguvu hii shetani hawezi kukuruhusu kama maji ya maiti yapo kwenye maisha yako, hawezi kukuruhusu. Walichukua picha yake, na ile picha ninaona ni muda kidogo, kwa sababu hata kutengana na mwanaume wake aliyezaa naye sio nguvu ya kawaida iliyohusika. Na kuanzia inatokea kutengana na yule mtu mpaka leo mambo yamekuwa yanaenda ovyo. Hawa watu watatu ambao naona picha zao hapa zimezikwa. Kuna watu watatu picha zao zimezikwa, zimezikwa kabisa, zimezikwa kabisa, naambia wanangu, zimezikwa kabisa. Kwa wapo, lakini picha zao zimezikwa, zimemwagiwa maji ya maiti, hakuna kitu chochote wanaweza wakafanya. Saidieni huyu binti. Naona huyo binti kafungwa tena na ndugu yake, shangazi yake. Shangazi yake akamfunga huyo binti. Kachukua picha yake kamwagia maji ya maiti. Tena yale maji yalikuwa ni ya ndugu yake aliyefariki. Akachukua yale maji akamwaga kwenye ile picha. Kwa binti yule naye hamna kitu anafanya kinaeleweka. Hakuna chochote. Shangazi yake ndo kafunga maisha yake yule binti.